Wao hawakufikia daraja hizo ama daraja hizo za uwalii ila walimswalia, walimpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Njia hiyo mpaka kiamu saa. Kwa hivyo hili tunahimizana. Ukilitazama hilo jambo la kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile swala yenyewe haikamiliki pasipo kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imo ndani ya swala salatu Ibrahimia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahim, mpaka mwisho. Yani swala yenyewe ndani yake imo salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Na kibali alishapewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tulivyoelezewa katika kuidadavua ile safari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Miraji, kule alipofika kwa Mwenyezi Mungu na kuambiwa aombe. Mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia kuwa katika umma wako haitasihi hutuba yoyote pasipo kukuswalia wewe, pasipo kukushuhudia wewe. Na ndio maana wanazuoni wa fikihi wana kwenye milango yao kwenye masuala ya hutuba zile nguzo tano, mojawapo imo hiyo salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Pasipo salatu ala nabii kwenye hutuba hizo, basi Ijumaa hakuna nafasi hiyo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pana kufungisha ndoa, hutuba za ndoa, kama hajatajwa hajaswaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hutuba hiyo, utasema alhamdulillah rabbil alamin, lazima ije wassalatu wassalam, lazima aswaliwe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiko kusihi kwa hutuba hiyo. Na kama hutuba ikisihi, basi na ndoa itakuwa imesihi. Kwa hivyo kibali hicho alikipata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huko alipokwenda kwenye safari ile ya Miraji. Kwa hivyo tunahimizana salatu ala nabii ina nafasi yake. Hata ile nafasi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imeelezwa zaidi ndani ya Qissatul Miraj. Tunadadavua tu kiasi kiasi, lakini ikifika kilele yote hayo yatasomwa kwa pamoja. Sharafu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilidhihiri ama ilionyeshwa pale Baitul Maqdis walipofika akiwa na malaika Jibril pamoja na Mikail. Walipoingia msikitini baada ya kutoka kwenye msikiti mtukufu wa Maka na kuwasili kwenye msikiti wa Baitul Maqdis, kuingia msikitini, Sayyidina Jibril alayhi salam akasali rak'atain na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasali rak'atain. Baada ya kumaliza wao kuswali rak'atain zile ndio tahiyatul masjid, pakaadhiniwa, pakakimiwa swala, palikimiwa swala pale, watu waswali tayari pamekimiwa, watu wamejipanga swafu, lakini wanatazamana nani atakayetuongoza kwenye swala hii. Pale wamejumuishwa mitume yote kuanzia Nabiullahi Adam Musalina mpaka Nabiullahi Isa alayhi salam, mitume yote ile 25 na mitume mingine katika mitume 313, ukiacha wale manabii wote walikusanywa pale, wameswali, wamejumuika kwenye tukio lile muhimu. Sasa pamekimiwa, nani atatuswalisha? Hakuna alitangulia pale mbele. Jibril yupo, ndio mwalimu wao. Baba yao yupo Nabiullahi Adam, Kalimullah Nabii Musa yupo alikuwa akizungumza na Mungu. Khalilu Nabiullah Ibrahim yupo. Almuradi mitume yote ile iko pale, ulul azmi wapo pale. Nani atatangulia? Nuhu yupo. Fa akhadha Jibril biyadi nabii sallallahu alaihi wasallam. Malaika Jibril akaushika mkono wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtanguliza mihrabuni pale, akamwambia haya, waswalishe. Yeye ndio wa mwisho kuletwa, lakini sharafu yake kaonekana pale, kawaswalisha baba zake, babu zake mule kawaswalisha, akatangulia mbele na hakuna aliye hoi pale. Kunaonyeshwa cheo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo safari ya Miraji ndani yake tunashuhudia na kuona utukufu, daraja alionayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa viumbe. Kwa kumalizia, tuseme sababu ya safari yenyewe. Safari ya Miraji imekuja baada ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikwa na misiba miwili. Kwanza, kufiwa na mkewe Bibi Khadija bintu Khuwailid radhiallahu anha. Mama huyu ndiye alimpokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuhami kwa kila hali, hata pale alipopewa utume, alipotoka kwenye ghari Hira, pango lile, pangoni, alipomwona malaika alirudi mbio akaja kwa Bibi Khadija radhiallahu anha na akamwambia, zamiluni zamiluni, akiwaambia nifunikeni nifunikeni. Wanamfunika maguo ili asimuone huyo aliyemuona. Kwa hiyo aliyemtuliza na hofu ile alikuwa ni Bibi Khadija radhiallahu anha. Hata alipokuwa akipata mikwaruzano na Makureishi, akirudi Bibi Khadija ndo akimpoza, akimtuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba usitetereke, usikate tamaa, wewe umechaguliwa na Mungu, fanya kazi hii. Makureishi walikuwa kimstahi sana Bibi Khadija kwa sababu alikuwa tajiri na ana nafasi kubwa kwa Makureishi. Kwa hivyo nao walikuwa yale maudhi wakimfanyia Mtume yana nafasi yake, yana kiwango fulani, wanaogopa wakipitiliza watamkera Bibi Khadija. Kwa hivyo ilikuwa ni ya kiasi kiasi. Sasa utaona alipokufa Bibi Khadija nini kilimpata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile nguzo yake iliyokuwa kimtetea yeye kimhami imeondoka. Kwa hiyo Makureishi wakasema sasa wewe na sisi. Baada ya kupita mwezi tokea kufa Bibi Khadija, anafariki ammi yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mzee Abi Talib. Ammi huyu ndo aliyemlea akichukua dhamana kutoka kwa babake mzee Abdul Muttalib. Wakati umauti unamfikia, aliwakusanya watoto wake na kuwauliza nani atakayemlea Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko ama kupita anavyowalea watoto wake. Babu anamtetea mjukuu wake, na wale watoto wake mzee Abdul Muttalib, kila mmoja alikuwa na watoto wake. Tunajua mtu akiwa na watoto wake akiwapenda sana. Sasa amlee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa ndugu yake, alafu mapenzi yapite, yapitilize, wanawe wawe nyuma, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atangulie. Mzee Abi Talib yeye akasema mimi. Mzee alikuwa maskini, mzee Abi Talib akamchukua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka hiyo 8. Kwa hivyo mzee huyu alimlea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Ndio kimbilio lake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye umri wake wote mpaka anapewa utume. Mzee wake wa kwenda kumlilia shida zake alikuwa ni mzee Abi Talib, na mzee huyu kahimili mazito wakati Makureishi wanamfanyia mabaya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walifanya safari kama tatu kwenda kwa mzee Abi Talib wakimtaka amzuie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asitangaze Uislamu. Lakini mzee mara zote hizo akiwajibu majibu mazuri, lakini huku mwanangu nenda mwanangu, sema unachokitaka na hapa sitakukabidhisha kwao. Kwa hiyo mzee huyo alikuwa amemkumbatia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hali na mali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo nguzo hii ya pili nayo imefariki kwenye kipindi cha mwezi mmoja tu. Mtamuona namna gani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mazingira haya alivyokuwa mkiwa na mateso sasa alipoanza kuyakabili, mpaka ikafikia anaenda kuswali, wanakuja watu wanachukua uchafu wanamwagia mgongoni ama kichwani asiswali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hali hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua ahame, labda atapata nusura huko anakokwenda. Akatoka Maka na kwenda Taif. Taif alikokwenda huko ndiko alikolelewa utotoni, ndiko alikonyonya. Baada ya kunyonyeshwa na mama yake siku 7 na baadaye kunyonyeshwa kwa mwezi mmoja na bibi yule Thuwaibatul Aslamia, alikuja Bibi Halima Saadia kwenye misafara ya kuwataka watoto kwenda kuwanyonyesha huko ili wapate malipo, lakini alimkuta mtoto mwenyewe yatima, na mama mtu akamwambia baba yake amefariki, kwa hiyo mambo ya ujira hakuna, we mchukue tu. Basi Bibi Halima Saadia akamchukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwenda naye Taif.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo akakaa naye kwa muda miaka 4. Kwa hiyo kule kanyonya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hali hii ngumu ilipomfika, akaamua sasa, alipotazama wapi pa kukimbilia, akaona aende Taif, kule mimi nimenyonya kwetu, kule nako yalimkuta makuu kupita yaliyokuwa kimpata Maka.